Hii ni shule ya msingi Nakwa. Miezi 6-7 nyuma, mwaka mmoja, wote mlipoona hapa jinsi palivyokuwa. Ni shule ya muda mrefu kidogo, ni shule ya zamani, ni mojawapo kati ya shule ambazo zilikuwa zimechakaa. Sasa tumepata fedha hapa kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya ukarabati wa madarasa, lakini na ununuaji wa furniture zingine ili walimu waweze kuendelea kupata vitendea kazi vizuri. Kama ambavyo mnajua, kadri tunavyoendelea kuboresha miundombinu ya shule, lakini pia tunaboresha na vitendea kazi ili vyote viweze kwenda sambamba. Sasa madarasa yale ukiyaona kule, ukija sasa hivi utafikiri labda ni haya mapya ambayo yanajengwa sasa hivi shule hizi mpya, lakini madarasa ya zamani. Kwa kushirikiana uongozi wa kijiji cha Nakwa pamoja na walimu hapa na maafisa wetu wa elimu wa halmashauri ya mji wameweza kufanya kazi kubwa sana ambayo mnaiona sasa hivi hapa. Shule imekarabatiwa vizuri, lakini hapa tuliposimama patajengwa madarasa mawili ambayo katika madarasa yaliyotakiwa kukarabatiwa haya hapa mawili, wataalamu kwa pamoja wamekubaliana kwamba hayawezi kukarabatika kwa namna ambavyo yameshachakaa. Kwa hiyo kijiji kimesema hapana, fedha ya serikali iliyokuja ni kwa ajili ya kujenga, ni kwa ajili ya kukarabati, lakini sisi tunasema kwa sababu tuna uhitaji wa madarasa mazuri, na katika jitihada zetu pia kama wananchi za kuunga juhudi za serikali mkono kuhakikisha kwamba maendeleo yanatufikia haraka, tutaanza kuweka nguvu zetu hapa kama ambavyo tunaweka sehemu zingine ili tuweze kusogea juu na serikali waweze kumalizia palipobakia. Kwa hiyo hapa tunajenga madarasa mawili ambayo yatamalizika muda sio mrefu. Hapa hapana shida kubwa kwa sababu ukiona unaona kila kitu kinakwenda. Mimi ambacho ninatamani kukiona ni hizi jengo mbili hapa ambazo zimeonekana kwamba hazifai, zibomolewe kabisa zitoke, na mkurugenzi na timu yake watajenga sasa hapa jengo lingine ambalo litatumika kama store kwa ajili ya kuhifadhia chakula cha watoto pamoja na vitu vingine vya kutumika vya ziada ambavyo vinatakiwa vikae store, vitajengwa pembeni. Lengo kwanza kuondoa hatari ambayo iko hapa kwenye hili jengo ambalo linawezekana likadondoka kwa sababu limeshapasuka pasuka sana. Lakini cha pili pia kuongeza unadhifu wa sehemu, muonekano wa sehemu. Kwa hiyo ukiingia unaona sasa shule hii ni nzuri na ni mpya, imekarabatiwa vizuri, hakuna jengo chakavu, majengo yanakaa kule. Kwa hiyo hapa pamekarabatiwa madarasa, tunajenga darasa jipya pamoja na ujenzi wa matundu ya choo ambayo watoto sasa watatumia. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anaendelea kuboresha sekta ya elimu, na sisi kama wasimamiaji tutaendelea kusimamia vizuri. Na maelekezo yangu ya mwisho kwa halmashauri ya mji pamoja na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ndio anaangalia hapa, kuendelea kusimamia vizuri fedha za serikali ambazo zinaletwa. Sasa hivi fedha za miradi ni nyingi sana. Kwenye sekta ya elimu fedha ni nyingi sana, na tuna uhakika mwaka huu tutapata fedha nyingi zaidi kuliko miaka mitatu ya nyuma iliyopita. Kwa hiyo tuendelee kusimamia fedha vizuri. Kadri tunavyotumia fedha vizuri ndivyo tunavyofungua mlango wa kupokea fedha zingine nyingi zaidi kwa ajili ya kuendelea kutumia vizuri. Na wanufaika wetu ni watoto, wazazi pamoja na wananchi wa kwenye maeneo husika. Kwa hiyo tutaendelea kuwapatia huduma bora ya kusimamia miradi ya serikali imalizike na itumike katika muda uliopangwa.